Baada ya kushikiliwa na polisi wa Uganda kwa takriban siku mbili kuanzia tarehe 13 mwezi huu, wasanii wa nchini Nigeria Omah Lay pamoja na Tems wameachiwa huru, na walikuwa wamefunguliwa kosa la jinai la kuhatarisha maisha ya watu wengine, ama wanasema ni kuspread disease, na hii ni kutokana na kukiuka masharti yaliyowekwa na serikali ya Uganda katika kukabiliana na maambukizi ya virusi vya corona, kukabiliana na maradhi ya COVID-19. Sasa Omah Lay pamoja na Tems walialikwa, walikwenda kwenye show huko Uganda wakaperform kabisa vizuri, lakini baada ya kuperform polisi wakawa wamewakamata na hivyo kufunguliwa kesi hiyo kubwa kabisa, ambayo kwa mujibu wa kosa hili mtu yoyote ambaye anapatikana na hatia ya kile anachokiita negligent act likely to spread infection of disease, basi yoyote anayekutwa na hatia huenda akafungwa gerezani kifungo cha miaka 7. Unaona, kwa hiyo ni kosa baya sana hili. Kwa hiyo tarehe 13 na jana vile vile walikuwa bado wanashikiliwa na walipandishwa kizimbani siku ya jana. Kukawepo na jitihada kubwa sana za kuhakikisha kwamba wanatoka, kwa sababu sio kosa lao. Wasanii mbalimbali wa Afrika wakawa wanapaza sauti zao, na Wauganda wengi sana wakasema sio sahihi Uganda kuwashikilia hawa watu. Sasa Bebe Cool ambaye ni mmoja kati ya wasanii wanaolaumiwa sana na saga hii ameshare katika Instagram na Twitter kwamba wameachiwa uhuru kwa kuweka uthibitisho huu wa mahakama. Na katika caption Bebe Cool ameandika, "We have secured the release of our brother Omah Lay, sister Tems and their people. #OneAfrica, #SilentMajority, #securingYourFuture, kwamba tumefanikiwa kuwatoa Omah Lay pamoja na Tems pamoja na watu wao. Sasa hapa hii kwa ni release order ambazo ameziweka katika Instagram. Kwa mfano hii hapa inasema, "The charges against the accused A6 Temilade Openyi has been withdrawn against the vide withdrawal form serial number hiyo dated 15th December 2020. This is to direct you to release the said A6 Temilade Openyi from your custody forthwith unless held on other charges." Kwa hiyo hii ni order ambayo imepewa mahakama hii, imesainiwa leo tarehe 15 mwezi wa 12. Sasa hivi wapo huru na wanaweza kuendelea na kazi zao. So ndo hivyo. Lakini sasa kwenye comments katika post hii ya Bebe Cool, watu wengi sana wanamtukana Bebe Cool na wengine wamempiga wanted. Ni kwa sababu Bebe Cool yuko upande wa serikali akimpigia debe rais wa nchi hiyo Museveni, na kwa mujibu wa maneno ni kwamba hili jambo lilikuwa la kisiasa siasa fulani. Wanamlaumu sana na wa Nigeria bado wana hasira mno na Uganda. Hili pengine litaendelea kwa muda kidogo. So good news ni kwamba Tems pamoja na Omah Lay wameachiwa huru.